Katika kupika wali wetu wa mayai, kwanza nitaanza kuchemsha mchele wangu na mafuta na chumvi. Nitaweka na iliki kama hivyo mbegu vitatu. Sio lazima kuweka iliki, lakini vizuri, inaleta harufu nzuri katika wali. Utauchemsha tu kama kawaida, kama ule wali wetu wa kawaida tu wa kuchemsha. Sasa ukishaiva, ukishakauka vizuri, utaweka pembeni ule wali wako. Utachukua chombo chako chengine kama ni sufuria ama ni frying pan, utaiweka mafuta vizuri, alafu utaweka kitunguu. Utakikatakata vidogo vidogo kama hivyo, utaviweka, utavikaanga. Visianze kuwa crunchy ama kukauka, utaweka mayai. Mimi hapa nimetumia mayai 7, lakini nategemea na wingi wa wali wako pia na jinsi unavyopenda mayai yawe kwenye wali. Umeona? Haya mayai nitakavyoyapika itakuwa ni kama scrambled eggs, nitayavuruga kama mnavyoona hapo katika video. Hakikisha vinakuwa vipisipisi hivyo, unavikuna kama unavipasua pasua hivyo, yasiwe makubwa, yasitoke makubwa makubwa sana kama mnavyoona hapo katika video kama hivyo. Alafu utachukua mayai yako utaweka pembeni katika chombo chako, kama ni sahani ama ni kibakuli, wewe utaweka tu pembeni. Alafu utachukua tena hiyo frying pan yako utawekea tena mafuta kidogo kama mnavyoona hapo. Haya ni kwa ajili sasa ya wali. Hii recipe ni kama ya wali wa kukaanga, lakini tunaongezea mayai this time. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo nimeweka kitunguu ambacho nimevikata tu vikubwa vikubwa, sio kama vile vya mayai. Nitavikaanga vizuri, lakini sitasubiri vikauke ama viwe vya brown. Alafu nitaweka hapo kitunguu swaumu kidogo kwa ajili ya harufu na flavor nzuri katika hichi chakula chetu. Utaendelea kuvikaanga vizuri, kuvivuruga na mafuta. Alafu baada ya hapo utaweka karoti zako ambazo umezikata hivyo. Unaweza ukazikata vyote unavyopendelea karoti zako ziwe, lakini mimi nimekata hivyo kwa sababu nataka zionekane katika ule wali. Nimeweka na hoho, unaendelea kuvichanganya vijikaange vyenyewe na mafuta katika moto wa size ya kati tu, tumia medium heat hapa. Mimi sitaki hivi nanio viive sana, lakini kama unataka viendelee kuiva sana unaweza ukavifunikia vipate ule mvuke viive, lakini mimi nataka ziwe crunchy crunch na bado naendelea kupika, unaendelea kuweka kwenye wali, kwa hiyo vinaendelea kuiva zaidi. Kwa hiyo kama hapa mnavyoona nitaweka ule wali wangu ambao niliuchemsha, afu utauchanganya tu vizuri huku bado moto uko kidogo. Sasa hapo utakuwa umepunguza moto wako uwe medium, uwe kama unaukanga ule wali. Afu kama mnavyoona hapo nimechukua njegere zangu nimeweka, ambazo hizi njegere nilizichemsha pia, zimechemshwa, kwa hiyo sio mbichi. Utaendelea kuchanganya vizuri kama mnavyoona wali wetu sasa unavutia, umekuwa kama wali wa maua. Lakini hatujamalizia, hatujaishia hapo, tunaweka sasa yale mayai ambayo tuliyakaanga. Baada hapo utachanganya wali wako, utaendelea kuchanganya vizuri, kugeuza vizuri katika moto ambao ni mdogo. Kama unapendelea kwamba hizi karoti zako ama hizi hoho ziendelee kulainika, unaweza ukaufunikia hapa katika moto mdogo tu, ukaufunikia na uendelee kupata ile harufu ya mayai kwenye wali. Lakini kama vipi, wali wako hapa uko tayari kabisa, uko vizuri kwa kula. Unaweza kula na kitu chochote kile unachopendelea. Unaweza ukatengenezea nyama roast hapo pembeni, ukakausha nyama na mboga zako za majani ama na kachumbari, ukala vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Kama ni mgeni katika hii channel, please nakuomba subscribe.
Kama unapenda kupewa ujumbe mfupi kila ninapo upload, pia bonyeza hiyo kengele. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.